Katika kutekeleza majukumu magereza.
Ubunifu wa kulinda maeneo ya jeshi la magereza yasiporwe na wajanja waendelea kufanyika kwa kasi kupitia mfumo wa ujenzi wa nyumba za kisasa kwa ajili ya maafisa na askari mkoani Mwanza. Akiongea na PHQ Habari tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika eneo la kazi, mkuu wa magereza ya Mwanza, kamishna msaidizi wa magereza Lazaro William Nyanga amesema.
Kwa maana kwamba tulishafanya makosa hapa Butimba, baadhi ya maeneo hatukuyashika mapema. Kwa mfano upande wa pili ule eneo limechukuliwa na polisi kwa ajili ya kujenga kile chuo, ni kwa sababu eneo hilo lilikuwa wazi muda mrefu. Sasa safari hii tukaona kama wasije akachukua tena. Tulichofanya, tunajenga nyumba za kimkakati upande huu unaopakana na chuo cha walimu Butimba, badala ya kuwa fensi na ile mikonge iliyoko kule, sasa badala yake tunaweka nyumba zetu mstari huu. Kwa hiyo tunafanya mambo mawili. Moja, tunaweka mpaka wa kudumu, kwa maana kuna nyumba zetu, sio rahisi tena kuingia kwenye eneo letu ambalo limebakia. Lakini la pili, tunatatua tatizo kubwa la nyumba tulionayo Butimba. Hizi nyumba tunategemea ziwe 10 2 in 1, kwa maana tunategemea maafisa na askari 20 watakuwa kwenye line hii, watakuwa wanaishi wakati huo kama watakuwa walinzi wa mipaka yetu, lakini pia watakuwa walinzi wa eneo letu lililobakia. Kwa hiyo mkakati ambao tumejiwekea, tujenge nyumba 10 hizi 2 in 1 upande huu ambazo zitakwenda moja kwa moja mpaka kwenye maji kule.
Je, malengo ya muda mfupi ya mkuu huyu wa magereza ya Mwanza ni kujenga nyumba ngapi katika himaya yake?
Tulipojipanga kwamba mkoa utajenga nyumba 10 2 in 1, lakini gereza nalo lijenge nyumba 10 2 in 1, na kazi imeshaanza kule gerezani na wanaendelea hivi hivi, kwa maana kwamba kwa muda mfupi kabisa tunategemea kuwa na nyumba 20, kwa maana ku accommodate staff 40. Jambo hilo pamoja na nyumba tulizonazo hapo katikati tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana uhaba wa nyumba hapa Butimba. Lakini hata hivyo, kama tutaweza kuhamisha wengine huku, tutaweza sasa kuvunja zile nyumba ambazo ziko hovyo, tujenge mpya. Nyumba nyingine zimepitwa na wakati, hazifai hata kukaa askari, hazifai hata kukaa maofisa wetu, zimechakaa, zimechoka. Sasa hatuwezi kuendelea kukaa na nyumba za namna hiyo. Mkakati ni huu, tukimaliza hizi tunahamisha huku, tunaacha nyumba wazi, tunazivunja, tunajenga nyingine za kisasa zaidi.
Mbali na kusimamia ujenzi wa nyumba katika eneo la Butimba, lakini pia mkuu huyu anaelezea mwitikio ulivyo katika magereza yote yaliyoko mkoani Mwanza.
Ujenzi kwenye mkoa wa Mwanza sasa umeanza kupata mwitikio. Kama tunasema Butimba peke yake tuna kuinua nyumba za namna hii gerezani 10 na mkoa 10, lakini pale Magu tayari ziko nyumba 10 ambazo hata Afande General alishazisaidia, ziko kwenye hatua ya umalizishaji. Kwa hiyo na magereza mengine hivyo hivyo tumeendelea kuhamasisha, tunajipanga kuanzia Julai twende tuweke mikakati ya kutosha angalau kutoa kiwango hicho hicho kwamba kila gereza lijenge nyumba 10 2 in 1. Na imani tukianza sisi kwa spirit alionayo Afande General tutapata msaada, askari kwa muda mfupi sana watakuwa na nyumba za kutosha na nzuri zaidi.
Akionekana ni kiongozi mwenye kujiamini kwa kauli na matendo, mkuu huyu amenifurahisha kwa mtindo wake anaotumia kusimamia rasilimali za ujenzi zisitumike holela kwa watendaji wake.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi umetumia mifuko mingapi? Kila nyumba imechukua mifuko mingapi?
Nyumba.
Tuangalie nyumba moja imechukua mifuko mingapi ya kujengea na ile ya kwanza block zile za msingi zilikuwa ngapi?
Sawa sawa.
Za inchi 6
Inchi 6 hapa tumetumia tofali 2000 na chini kubwa pale.
chini kwa ajili ya ukubwa wa msingi wenyewe, na kulikuwa na maji mengi chini, si ndio? Na hizi za juu tunategemea zile 1000 na kitu.
Hapa tunatumia nani 1170.
Sawa sawa, kozi 4 tu. Kwa hiyo jumla tunategemea msingi mpaka kozi 4 tuwe angalau na tofali kwa hii hapa 3000. 3000.
Kutokana na ujenzi huu wa nyumba za maafisa na askari, nini ombi la kiongozi huyu kwa mkuu wa jeshi la magereza?
General nadhani tutawasiliana naye, lakini tunachoomba tu tunaanza hizi kazi, atusapoti kwa kadri atakavyoweza. Nia yetu kwa muda mfupi kabisa changamoto hizi za nyumba ziishe nchi nzima. Of course ameshafanya kwenye vituo vingine, ni Mwanza peke yake ambao walikuwa bado wako nyuma, lakini sasa hivi wameamka. Nimwambie tu Afande General kwamba kazi hii sasa imeanza, tunakwenda vizuri, aone tu Mwanza nayo imeshaitikia, atusapoti tu tuendelee kwenye vituo vyote vya Mwanza, hasa hasa Butimba ambao kuna watu wengi zaidi.
Si.
Tu mkuu huyu wa magereza ya Mwanza anasimamia maslahi na haki za watumishi katika mkoa wake, bali pia na haki za wafungwa na mahabusu. Mfano, katika kipindi cha uongozi wake, gereza kuu Butimba halina changamoto tena ya magodoro kama anavyoeleza mkaguzi msaidizi wa magereza Jonas Mabura.
Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona sasa hali zimeshabadilika saizi. Hali tulionao ni kwamba sasa tunafuata misingi ya haki na utawala bora, lakini pia tunazingatia kabisa haki za binadamu. Sisi kama jeshi, sisi kama taasisi ambayo inahudumia wananchi ambao ni wafungwa na mahabusu, tumeshirikiana na taasisi mbalimbali, lakini pia tulipata mdhamini ambaye ametufadhili. Tumepata magodoro 1000 ambaye ni desk and chair. Kwa hiyo kwa sasa hatuna upungufu kabisa wa magodoro. Wafungwa na mahabusu wetu ambao tunaowashikilia hapa katika gereza wote wana sehemu nzuri za kulala kama unavyoona. Kwa hiyo hali ni nzuri. Kwa hiyo kufanya hivi imepunguza pia mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Sababu baadaye, zamani vilago vilikuwa sio vizuri, kulikuwa na mavumbi mengi, lakini kama unavyoona sasa hali imeshaboreka. Kwa hiyo pia tunasisitiza tena taasisi nyingine ambazo ziko pamoja na sisi zijaribu kutoa misaada hii kwa magereza mengineyo ili kuweza kusisitiza swala zima la haki za binadamu na utawala bora.
Mkakati wenu ni upi mbali na misaada iliyopo kwamba isije likajitokeza tatizo la upungufu wa magodoro? Mmejipangaje kama gereza?
Kama gereza, huu ni mwanzo, kwa sababu ni kama vile unaposaidiwa sasa usiegemee tu kwenye misaada. Sasa kauli yetu mbiu ya kwanza kabisa na ambayo tumeishikilia ni kujilisha kama jeshi, kujitosheleza katika kujilisha, lakini pia kutekeleza mahitaji ya msingi ya wafungwa na mahabusu, na sisi pia kama askari tuweze kupata mahitaji yetu ya msingi. Kwa hiyo tunanunua magodoro na sisi taratibu, ili sasa haya yatakapochafuka au yatakapoharibika kuchakaa, tuwe na magodoro mengine ya kuweza kureplace. Kwa hiyo sisi kama gereza pia tuna shughuli zinazozifanya za kujiongezea kipato. Katika vipato vile, mbali ya kununua vitu vingine vya msingi vya mahitaji ya wafungwa na mahabusu, tunanunua magodoro kwa ajili ya kuja kufanya replacement kwa yale ambayo yatakuwa yamechakaa.
Je, vipi matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa gereza kuu Butimba?
Dunia sasa, sayansi na teknolojia imeshabadilika, maendeleo ndani ya dunia ni makubwa, na sisi kama sehemu ya dunia, jeshi la magereza kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia mwakilishi wake ambaye ni Meja General Mzee katika jeshi letu la magereza, teknolojia imeshapanuka sana, na kwa sasa gereza kuu Butimba tayari tuna mfumo wa kiulinzi. Mfumo huu utatusaidia katika mambo mengi sana, ikiwepo kuliweka gereza letu lote kiganjani. Tutaona matukio mengi yasiyokuwa ya kawaida ambayo mara moja tutachukua hatua za kiulinzi ili kuweza kutopata fedheha yoyote katika jeshi letu la magereza, lakini pia kwa taifa kiujumla. Kwa sababu wahalifu sasa tunakamata wahalifu aina mbalimbali, wao wamesoma, wao ni watu wa TEHAMA, lakini sisi kama jeshi pia tunao wasomi wetu mbalimbali ambao tunasaidiana nao katika kuliweka gereza salama.
Una pongezi zozote kwa mkuu wa jeshi na pia ombi pia kwa mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla?
Si kidogo, manake tumeona uongozi wa Afande General Mzee umeleta mabadiliko chanya mengi sana ambayo hapo awali hatukutegemea kama tutayapata. Lakini si kuishia hapo tu, hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuwekeza nguvu nyingi sana ya kiulinzi katika jeshi la magereza. Lakini lengo kubwa tu ni kuweka magereza yote katika hali ya kiulinzi, lakini kuiweka pia nchi salama. Kwa hiyo kikubwa hapa tunachokiangalia, mfumo huu umewekwa hapa na wataalamu wa TEHAMA ndani ya jeshi la magereza ili gereza liwe salama na nchi pia iwe salama.
Kamishina wa jeshi la magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee amekuwa akihimiza magereza yote nchini kupanda miti kwa ajili ya kulinda mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, agizo ambalo linatekelezwa kikamilifu mkoani Mwanza kama mkuu huyo wa magereza anavyoendelea kujinadi.
Ujenzi tunapanda miti mizuri ya kivuli kuzunguka yale majengo na kwenye laini zote. Nataka Mwanza iwe green. Lakini pia tuna mpango wa kuondoa hii dampo hii. Hii dampo lazima itoke hapo ili eneo liwe kiwanja, lazima tujenge structure nyingine. Tayari tuna mazungumzo na Wachina Wao watakuja kwenye ile project ya uchimbaji wa kifusi kwa ajili ya kufanya backfilling kwenye mashimo wanayotoa. Tumekubaliana watakuja watoe na ile eneo pia walipeke hapa pawe flat. Hiki ni kiwanja kikubwa sana, lakini tutatafuta sehemu nyingine ya kujenga damp kwa ajili ya kutupa takataka. Lakini tutafanya utaratibu tupate namna nzuri ya kutupa takataka, sio ovyo ovyo namna hii. Huu mji ukae sawa.
Sehemu nyingine, magereza mengine, upandaji wa miti hali ikoje?
Hali ya upandaji wa miti huko mikoa mzima iko vizuri. Magu pale wana miti mizuri, Ngudu kuna miti vizuri, Ukerewe ipo, Kasungamile kwa ajili ya ukame kidogo kuna shida, lakini bado na kwenyewe tumejitahidi kupanda. Mvua zikishaanza tu tutafanya kampeni maalum.
Katika kutunza mazingira, una mfumo upi ili kuepukana na matumizi ya kuni gerezani? Kwa sababu japo kuni unachukua mbali, ipo siku na kule miti itaisha. Umejipangaje kutumia teknolojia ya kisasa?
Kimsingi tayari tuna mazungumzo na wenzetu wa Desk and Chair, wale ambao tayari tulifanya mazungumzo wakatupa magodoro ya kutosha gerezani. Wao wanataka kutupa teknolojia ya kutengeneza kutumia mapumba, kutengeneza majiko ya kisasa ambayo yatatumia mapumba zaidi badala ya kutumia kuni. Obvious, Mwanza, Butimba kwa ujumla, swala la nishati ya kuni ni adimu mno. Na hata hivi sasa tunalazimika kupata kuni labda Matongo tunapopeleka Geita na sehemu za mbali hapa, kwa sababu katikati ya mji hapa hakuna misitu. Kwa hiyo uko umuhimu sasa hivi wa Butimba kubadilisha kabisa mfumo wake wa nishati ya kupikia. Sasa hayo bado tuko kwenye makubaliano na baadhi ya watu. Tukifikia hatua nzuri ya wadau, tutajulisha ofisi tuone namna gani ya kuondoa hii swala la kutumia kuni kwenye magereza makubwa sasa Butimba.
Akiwa ofisini kwake, mkuu huyu wa magereza ametoa wito ufuatao kwa maafisa na askari magereza wa mkoa wa Mwanza.
Tunajitahidi hivyo hivyo, na niwaombe tu makamanda, wakati fulani kupendwa sana sehemu fulani sio kwamba ndio ufanisi wa kazi, hapana. Sisi wale wanaozingatia sheria na taratibu, wanaonyoka nyoka kidogo hawapokelewi vizuri, lakini tuendelee na hii. Tunajua tunafika kipindi tu kila mtu ataelewa kwamba move ni nini na tunakwenda kufanya jambo gani.
Ni ukweli usiyopingika, kiongozi huwa na kauli ya kusema twende tukafanye kazi, lakini mtawala husema nendeni mkafanye kazi. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika